Kustaajabisha kidogo, sababu baada ya harusi, kabla bibi harusi hajatoka nje, tunakuja kushangaa matenti yameanuliwa, anasema kwamba ni upepo. Ni hali ambayo haijatokea kidogo, mtazamaji. Hili ni jambo haijatokea kidogo. Hili ni tenti limebebwa kutoka umbali huu kama ninavyokuonesha huku, limebebwa juu juu mpaka kule huko ng'ambo ya barabara. Watumishi wa Mungu, tuko vitani kidogo. Kwa hiyo mimi kama mwandishi wako habari na kuripotia mambo haya live kabisa, unayaona ni upepo umevuma hapa. Ilikuwa ni mahali table hapa, ilikuwa ni table hapa, ilikuwa ni table mahali pa bibi harusi na bwana harusi kukaa, lakini hema limeanuliwa lote, yaani hema limeanuliwa lote na upepo mkali sana ambao hujawahi onekana kwa kweli. Huu ni upepo aina yake. Hii ni Singida, ndugu mtazamaji, ni Singida hii. Hii ni Singida yenyewe. Kwa hiyo tuko huku kwenye harusi kubwa, lakini tunamshukuru Mungu, harusi imekuwa vizuri, lakini kuna jambo dogo limejitokeza kama namna kama unavyoona, hili tenti limeanuliwa kutoka upande, yani kutoka sehemu hii, piga hesabu ndefu, limebebwa juu juu likatupa barabarani. Imebaki namna hii ukumbi, lakini bado tunamwamini Mungu ni mwema, ushindi tumeupata, na hivi vitu ndo tunaanuanua hivyo, tunaanua hivyo. Kwa hiyo hii ni live kabisa mtazamaji, sio kutengenezwa. Hii ni live kabisa, hii ni live kabisa, sio kutengenezwa. Hii ni live. Na miongoni ya wapambaji wetu na hawa hapo unaweza kumwona anasikitika. Labda nimuulize maswali kwamba hebu niambie nini kimetokea baada ya hapo?
Baada hapo upepo umetokea na kunyanyua ukumbi, ukazuiwa na nyaya juu kule za umeme, mwishowe ukaangushwa kule. Kwa hiyo ni jambo la hatari la kusikitisha sana.
Ni jambo la kusikitisha sana. Unasema nini kwa wale ambao unaoangalia wakati huu, unawaambia nini kwamba tufanyeje?
Mimi naona tuzidi tu kumuomba Mungu kwa sababu hii hali sio hali ya kawaida. Tuzidi kumuomba Mungu ili hali hii ituondokane na hii hali ya hii.
Amina. Mtazamaji, kama unavyoona hili nilikwambia hapa niko iTable nikakuonesha kwamba huku ni sehemu ya kukaa, lakini hawa watu ndo hawa huku mtazamaji. Hawa ndio watu tuliotoka kanisani, hawa ndio watu kutoka kanisani mtazamaji. Ni kitu kidogo kinaumiza, lakini sisi tunamwamini Mungu wa kwamba tumeshinda. Kama unavyoona watu wamechoka kwa kweli, kwa sababu ukumbi ulikuwa ni mzuri sana, lakini hali imekuwa tofauti. Kama unavyoona kwamba watu wamebaki tu kwenye mshangao, mshangao ambao sio hali ya kawaida. Kama unavyoona watu wanashangaa, hawajui wanaongea nini, lakini ukweli ni kustaajabisha kidogo. Mabibi harusi wetu na bwana harusi wako ndani kwenye gari, lakini ukumbi tayari umeshaharibiwa. Kama unavyoona kina mama ambao kwenye hali ya fulani ya huzuni. Labda nipende kuongea na mama mmoja kwamba ya kwamba nini kinaendelea. Mama, labda nikuulize swali moja. Mimi mbona umekuwa kwenye hali fulani ya huzuni? Nini ambacho kimekuumiza sana mpaka sasa hivi? Unaweza kutuambia nini?
Upepo umepeleka ukumbi.
Upepo umepeleka ukumbi. Je, ulishuhudia? Naomba nipate shuhuda mmoja ambaye anaweza kasema tukio hili ambalo limetokea, maana sisi tulikuwa tuko ndani. Naomba kuna ndugu yetu mmoja ana hasira kweli mpaka amebeba kisu. Hebu tuambie rafiki yangu, nini kimetokea baada ya hapo?
Kakangu, upepo umepeleka ukumbi.
Upeleka ukumbi, ulikuwa unashuhudia, ulikuwa unapepo namna gani? Ni kimbunga au ni upepo kama upepo?
Sio kimbunga, ni upepo tu wa kawaida. Kiasi kwamba yani huwezi amini kwamba utakumbuka kiasi hichi.
Tazamaji, inaumiza sana kidogo, lakini ni harusi ilikuwa ni nzuri sana kweli. Watu ghafla wameingiliwa na huzuni. Kama unavyonitazama wakati huu natembea tembea kule kuripotia mambo haya, lakini tuwe na huzuni kidogo, lakini ukweli hali sio nzuri, hali sio nzuri. Tupo kwenye taharuki, kwenye taharuki ambao ni ajabu kidogo, lakini kwa sababu ukumbi umepelekwa na upepo mkali sana. Hawa ni watu walikuwa katika ibada ya harusi ya siku ya leo. Nipende kuripotisha mambo haya kwamba tuko Singida. Singida Mashariki huku Iramba. Kwa hiyo ukumbi umepelekwa na nitazidi kuripotia mambo moja kwa moja. Usikate tamaa, lakini nipende kusogeza kwenye tukio halisi kabisa ambalo sasa hivi watu wanazidi kusasa kwa namna kulibeba ile jukwaa kurudisha katika mahali ambapo lilikuwa limekaa. Naomba nikupeleke moja kwa moja mahali ambapo ukumbi ulikuwepo, lakini pia nisikawie, ngoja nikimbie kwa sababu kuna mambo yanaendelea. Ni nguo imenasa, ni sehemu ambayo imenaswa, kwa hiyo wanatoa. Hii ni miba imekamata, unavyoona ni miba imekamata, kwa hiyo namna Kutoa imekuwa kazi kidogo, kama unavyotazama watu wanapambana kutoa. Ni ukumbi umebebwa na upepo ambao ni upepo je, si kawaida. Ni ukumbi ambao umebebwa na upepo kama unavyoona, wanaipangua namna kutoa hizi au mapambio unavyoona, ama waliokuwa wamepamba cheki alivyoharibiwa. Mtazamaji, naumiza sana mtazamaji, ni live. Kwa hiyo ni live na kurushia mambo haya live kabisa. Ni Singida Mashariki huku Iramba. Ni live kabisa. Wewe ambao unafuatilia wakati huu umejaribu kunipata kwa ndani ya channel yangu ya YouTube Elia Mwanapunda wa Yesu, kwa hiyo endelea kuifuatilia kwa pia na like na comment, pia usahau kusubscribe. Kwa hiyo angalia mambo haya yakiendelea hapa, kama unavyoona mambo haya yakiendelea hapa, ya kwamba huu ni ukumbi unanyanyuliwa hapo, na ulikuwa kwenye sehemu hii unavyotazama hapa mbele.